Uamuzi mdogo kwa maana for ruling, lakini mahakama yako tukufu ilielekeza kabla haijasoma ruling ya mapingamizi ya ahirisho kwa tarehe iliyopita, basi upande wa jamhuri uieleze status ya shauri ilipofikia, kwa sababu mapingamizi yalikuwa ama tufute kesi au tulete taarifa kwa maana information. Ndio mapingamizi yalikuwa ya siku hiyo, na mahakama yako ikasikiliza maombi, I mean submissions. Leo inakuja kutolea maamuzi kwa nini iliona iahirishe au isiahirishe. Mheshimiwa, status ni kwamba kabla mahakama yako haijatoa ruling, status ni kwamba upande wa jamhuri umeshapeleka taarifa Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information kwa mujibu wa kifungu cha 262(7) na 262(6), yani kifungu kidogo cha 6 na 263 kifungu kidogo cha kwanza, sana sana 262 sub 6 subsection 6, Honorable Magistrate. Na taarifa hiyo imepokelewa na kusajiliwa kwa namba criminal session namba 19 605 19 605 2025, ambayo ni shauri la Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa, kwa status hiyo na mapingamizi ambayo yalitolewa siku hiyo tukiwa tunaomba ahirisho ili tuweze kufaili taarifa amini au information, tunaona ni taarifa ambayo ililalamikiwa tarehe iliyopita na leo imeshatimia kwamba tumefaili hiyo taarifa. Kwa maana halisi sasa, Mheshimiwa, yale malalamiko yaliyotupelekea mahakama yako itoe uamuzi leo yamekuwa sasa overtaken by event. Yaani tunaiona mahakama yako sasa haina haja ya kufika kusoma ruling ya kwa nini iahirishwe kesi na wakati tayari tumesha faili information. Kwa tukiwa naomba mahakama yako iweze kuona kwamba maamuzi yako yameshakuwa overtaken by event ili tuweze kuendelea na maombi mengine.
Okay.